Changamsha akili na fikra tunduizi za muhenga wa karne ya 21. Hii ni sehemu ya kwanza. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Muhenga sio kila mzee, hapana. Muhenga ni mzee mwenye akili, maana hata wajinga wanazeeka. Haya, karibu sasa. Tunduizi ya kwanza. Katika maisha huwezi kupata vyote na huwezi kukosa vyote. Ujumbe, tumia ulivyo navyo kutafuta usivyokuwa navyo, chakarika usiache. Tunduizi ya pili. Tunatumia muda mwingi kuomba tusivyo navyo badala ya kushukuru kwa tulivyo navyo. Ujumbe, chukua dakika moja tu si kwa ajili ya kumuomba Mungu chochote, bali kushukuru kwa vyote ulivyo navyo. Asiyeshukuru anapata mara moja. Tunduizi ya tatu. Kuna mtu ameshindwa kufanya maamuzi sahihi kwa kuogopa watu watasemaje. Ujumbe. Ukitaka kutoboa, ogopa kuwa wa kawaida, kubali kuwa wa tofauti. Hata ndege huruka uelekeo tofauti na upepo. Ikiruka sambamba na upepo inaanguka. Tunduizi ya nne. Moja ya sababu inayofanya wanaume kufa mapema ni hii tabia ya kuwabembeleza wanawake mkale hela zako. Wakikataa unaumia. Ujumbe, wanaume tuungane kutokomeza hii tabia. Kwa kutosheka na wake zetu ili tuongeze siku za kuishi tusomeshe watoto wetu. Tunduizi ya tano. Mwelekeo muhimu kuliko kasi. Ujumbe, hata kama umeshafika mbali kiasi gani, ukigundua umepotea, rudi nyuma ukaanza tena, kuanza upya sio ujinga. Tunduizi ya sita. Ndani ya mahusiano yenu ya miaka 3 kuna muhuni yametimiza mwaka mmoja humo humo. Ujumbe, wahuni sio watu. Tunduizi ya saba. Tuna watu wengi wa kutulaumu kuliko wa kutushukuru. Ujumbe, mthamini sana mtu anayekusema vizuri hata kama haupo. Maana wengi ukitoka wanakuponda. Tunduizi ya nane. Siku ukiacha kutaka wasiokutaka, ukataka wanaokutaka, utakuwa umepunguza kuwatakataka kwa wasiokutaka. Ujumbe, tofautisha kati ya kuvumilia na kupoteza muda maana vinafanana sana. Unaweza kudhani kuwa unavumilia kumbe unapoteza muda. Tunduizi ya tisa. Ukifa huwezi kujua kama umekufa. Watajua waliokuzunguka na watakusaidia kukuzika, ni sawa na mpumbavu hawezi kujijua. Watajua wanaomuona. Ujumbe, ukimwona mpumbavu msaidie kuuzika upumbavu wake, usimcheke. Tunduizi ya 10. Umejitahidi kumtunza kama yai, akaja muhuni akalichemsha. Akalipasua na kulila kwa chumvi na pilipili, umebaki na maganda. Wahuni sio watu. Sasa pata vitabu vya Denis Mpagaze kwa njia kidijitali hata saa 8 za usiku bila kuhangaika na muhenga mwenyewe. Fanya hivi, ikiwa unataka kulipia vitabu kuanzia leo, ingia kwenye WhatsApp namba hii, anza na alama kujumlisha 255 757 88 6370. Tuma ujumbe na fuata maelekezo. Ukishalipia unatumia vitabu ndani ya masaa 3 pindi malipo yakithibitishwa tu na mfumo. Hii ni kwa vitabu vyote vya Denis Mpagaze, na kwa sasa gharama za soft copy hizo ni shilingi 10,000 tu kwa kila kimoja. Cheers, imeandaliwa na Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.